Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya, tukiwa katika dakika za lala salama sasa. Kwa hivyo tutakuwa tukiangazia maswali yenu hapa. Eunice anasema amekuwa na mawazo ya kujiua kutoka utotoni, lakini baadaye anajizuia. Kuna time moja anasema alikoroga dawa ya mende akainywa, lakini akashindwa. Anasema sijui fikra hizo kama zitawahi kunitoka, kwani kila nikifika mwisho kujiua tu huwa ndio suluhisho kwangu. Naogopa kuna siku nitashindwa kujizuia. Isaac, unamshauri vipi?
Asanti sana. Vile naweza mwambia dada yetu ni ya kwamba ndio yale mawazo yatoke, kitu cha kwanza ni kupata mtaalamu, na kitu ambacho kitaendelea ni kubadilisha yale mawazo, sababu kuna techniques ambazo ni scientific na ziko sawa kabisa. For example, kuna technique ambayo inaitwa CBT, Cognitive Behavioral Therapy, ambayo yanabadilisha ule uongo na yanaleta ukweli. Sababu ule uongo, kwa mfano, naweza fikiria kesho yangu ni bure, sina kesho, lakini kusema ukweli niko na kesho.
Kama ulivyotuambia tuko katika hii chapter hii na kuna chapter nyingine bado ipo.
Ehe, kuna chapter nyingine. Sababu kama ule wakati ambao nilikuwa nimezama sana, niko pale nataka kujimaliza, niliona hii ndio chapter ambayo ni ya mwisho. Na wakati nilienda shule, my first education ni mambo ya IT. I never thought ati wakati mmoja nitakuja kukua a psychologist. Kwa hivyo siku ya leo niko hapa sababu hiyo shida ambayo nilipitia. Kwa hivyo sio lazima mambo ambayo alipitia akiwa mdogo yawe ni mabaya, lakini wakati mwingine kama sahi hata mahali ninaenda na invitiwa kwenda kuongelesha watu, mpaka venye nilifungua kazi yangu nikafungua kampuni ambayo ni ya mambo ya kimawazo, hayangefanyika kama sio vile nilipitia hili jambo. Labda ningekuwa tu nimeketi mahali niko tu sawa, maisha yangu yako sawa. Kwa hivyo kwa ule dada wetu, kitu cha kwanza, hata kama anaweza kuwa hana pesa sana, anaona kizuizi ni kumfikia mtaalamu, tuko hapa na tuko tayari aje ndio tumpatie guidelines. Sababu nasema hiyo hali ya mawazo ni kitu ambacho hakiwezi fanyika kwa siku moja ama mbili. It is a lifetime process, yeah? Hata mimi leo niko pia kwa hali ya kubadilishwa na kuwa bora zaidi kuliko venye nilikuwa jana. Lakini niseme ya kwamba haya mambo ambayo tunayapitia ama watu wanayapitia, pia kitambo bado watu walikuwa wanayapitia. Kwa mfano, unaweza pata watu wanasema kuna magumu ya pesa, lakini hata ukiuliza wazazi wetu, pia kulikuwa na ule ugumu, na kuna bado watu walikuwa wanajitoa uhai sababu hakuna pesa na mambo kama yale, sababu hali ya maisha pia imeongezeka, lakini pia kuna mabadiliko. Kwa hivyo niseme ile hali ya kubuild capacity, sijui na Kiswahili nitasemaje, kujenga uwezo kwa mawazo yetu, sababu haya matatizo yote mengi tunapata kwa mawazo ni sababu ya lack of knowledge. Hata watu wakija kwetu, ile kitu ambayo tunawapea sana ni skill na knowledge ambayo itawasaidia kutoka kwa ile shida kuenda the next level. Kwa hivyo wakati watu wamekuja kwetu na sisi pia wenyewe hata kama nchi, kitu cha maana sana ni kujenga mawazo. Ni hali gani ambayo na kwa mawazo kuna mara mbili, kuna the emotional na kuna the cognitive. Jinsi gani hili, kama mimi napenda technique moja inaitangwa positive psychology, ni jinsi gani hii ambayo tutaweza kuaddress zile negative thoughts na tuweze kubuild up positive thoughts. Mtu aanze kukusikia ko tu sawa, uanze kufurahi from nowhere tu, na tujue ya kwamba kama tunangoja huku nje mambo yawe sawa ndio tufurahi, inamaanisha ya kwamba hatutawahi furahi, sababu huku nje mambo yatabaki tu yakitupatia changamoto. Kama huu mwaka nimepoteza watu wa karibu wengi, lakini kwa ile saikolojia nimejenga ndani yangu kama the positive psychology, imenipatia ile capacity ya kwamba hata jambo likinipata, hata kama ndio nitasikia niko discouraged, halitanileta chini sana. Na kwa hivyo hivyo ndivyo naweza sema, na niseme ya mwisho ya kwamba kesho yetu iko sawa, sababu kuna mambo ambayo tumeyapitia pale nyuma na yakakuwa magumu, yanatuonyesha ya kwamba leo ndio siku ya mwisho ama hakuna haja ya kesho, sababu experiences za nyuma zinatuonyesha ya kwamba Kesho haiwezi umejaribu hii, umejaribu hii, lakini kusema ukweli, kama mimi nilikuwa pale, lakini naweza sema ya kwamba niliweza kujua ile capacity, niliweza kujenga kesho yangu kwa mawazo, na hiyo kesho yangu ambayo nilijenga ndio ambayo imenifikisha hapa. Niko na masters ya psychology sababu nilikuwa nikitaka sana kulearn mambo ya venye mawazo inafanya kazi. Nimeviandika vitabu viwili. Hiki kimoja kinaitwa The Deception Behind Suicide, ambacho kina address na hiyo CBT technique, yale ule uongo na kuubadilisha na ukweli, and then unapata ile future iko sawa. Wakati niliposaidia watu sana, nikaona ya kwamba pia changamoto lingine ni familia. Nikakiandika kitabu kingine ambacho kinaitwa The Marriage Puzzle. Nikaweza kuaddress yale mambo ambayo niliona ya kifamilia ambayo inaleta depression. Kwa hivyo kwa ufupi ni kusema ya kwamba kesho iko sawa, lakini ile kesho lazima tuweze kuijenga kwa mawazo yetu na kuiona, ingali na tujenge ile imani ndio tuanze kuipursue na tutaifikia.
Kwa ufupi tusikate tamaa.
Tusikate tamaa.
Sawa sawa. Daktari, kuna mtu hapa anasema anaitwa Lutukai kutoka Kibabii. Anauliza ni vitu gani ambavyo vitasaidia kwa mfano vya kuzuia, kukomesha na mahusiano saidizi ambayo yataweza kumwepusha mtu na mawazo hayo ya kutaka kujitoa uhai.
Kwa hivyo jinsi Isaac alivyosema, wakati uko na haya mawazo, enda kwa mtaalamu akusaidie kutoka kwa haya mawazo. Lakini kama haya mawazo hayako, kuna kitu aliongea about hapo mapema hapo awali kinaitwa self care, kujipenda. Kwa hivyo uwe unapata usingizi wa kutosha, lala masaa 7 hadi 9 kwa usiku, kula chakula kilichokuwa healthy, fanya zoezi frequently, epuka madawa ya kulevya, epuka pombe, na pia ukuwe na jinsi ya kuwa na jamii katika maisha yako. Usiwe mtu wa kujitenga. Hiyo jamii inaweza kuwa ni kanisa, inaweza kuwa ni msikiti, inaweza kuwa ni golf club, inaweza kuwa ni mahali popote kuna jamii. Hizo vitu tano ndio zitakusaidia kuepuka shida za kiakili.
Okay. Na tukizungumza kuhusiana na mahusiano pengine, maanake pia mahusiano yametajwa sana mpaka Isaac akaamua aandike kitabu ambacho kitakuwa kinazungumzia kuhusu mahusiano. Vipi anachangia katika kumsukuma mtu mpaka kutaka kufika, na tuseme kesi ambayo tumeizungumzia na yule dada ambaye alikuwa amesema kwamba mume wake amekwenda ameoa, vitu kama vipi ambavyo iwapo utajikuta katika hali ngumu za kimahusiano unafaa kufanya vya haraka haraka wakati ukiendelea kutafuta usaidizi pengine wa daktari na ushauri nasaha.
Wakati uko katika uhusiano na unaona ni kama kuna maybe ugomvi ama kuna vita zinavyokuja, cha muhimu ni kwamba kuna kitu kinaitwa de-escalation. Ujue kwamba mkiendelea kuweka sauti juu ya mwingine hakuna mahali mtafika. Kwa hivyo ukiweza ku-de-escalate na ujue kwamba hakuna mahali tutaenda zaidi ya hapa, wacha nimpe muda na mimi nijipe muda na alafu niende nikaone daktari. Na hapo ndio unaanzia mwanzo wa kupata usaidizi, kwa sababu uhusiano ni kitu muhimu sana. Hiyo ndio inatufanya tunakuwa binadamu. Na tunapohusiana, kuna wakati mwingine pia uhusiano unaweza kusaidia na uhusiano unaweza kosa kusaidia. Hata ukiona katika watu waliokuwa na magonjwa ya kiakili, unapata uhusiano unasaidia wengine na uhusiano unaharibu ugonjwa, unafanya ugonjwa unakuwa unazidi kuwa mbaya. Na hiyo jina inaitwa expressed emotions. Unapata mtu ako na emotions za juu kiasi kwa mgonjwa. Unapata anasema huyu ni mkora, huyu ni ama anashinda akijizidisha kwa maisha yake sana, kujaribu kusema huyu anakunywa dawa gani, huyu na sasa ni mtu mkubwa. Wakati mwingine pia kuna very good expressed emotions kwamba anasema atakusaidia jinsi ataweza, alafu atakuachia wakati utakuwa independent.
Okay.
Yeah.
Tukizungumzia masuala ya mahusiano, arafa nyingi hapa zinaangukia mahusiano. Mpaka kuna huu anasema, daktari, mimi nilikuwa na mpenzi wangu tuliyekuwa tunapendana na ikagundulika kwamba ana gonoria na amempa msichana mwingine mimba. Hilo jambo la magonjwa na kunivunja moyo limenikera na hatujali na mtoto, sijui nifanyeje, nimeshindwa. Wakati mwingine nina mawazo ya kujitoa uhai.
Aha. Kwa hivyo jinsi Jamila alivyosema ni kwamba ukuje kwa daktari ama uje kwake mwanasaikolojia akusaidie kujua jinsi ya ku process hiki kitu kimekutendekea. Kwa sababu mimi kama daktari ama mwanasaikolojia hatuwezi kuwa na ile uwezo wa kukwambia fanya hivi ama usifanye hivi. Hiyo ni kazi utafanya wewe mwenyewe, lakini tutakusaidia kukupatia ile nguvu ya kiakili ya kujua decision ya kufanya. Wakati uko na shida ya kujua unataka kufanya hili ama lile, wakati uko katika njia panda, Ni kwa sababu uko na hiyo shida ya kisaikolojia. Utakapopona kutoka kwa hiyo shida ya kisaikolojia, utakuwa na ujuzi na uwezo wa kufanya hizo, kujua mimi nitafanya hivi ama sitafanya hivi. Kwa hivyo njoo kwetu tukusaidie kuprocess hizi shida, alafu ukishapata hiyo nguvu ya kiakili utajua jinsi utakavyoendelea.
Janet anasema nimeteseka kwa muda mrefu na mtoto wa mwaka mmoja. What comes into my mind is to kill my daughter na nijiue mimi mwenyewe.
Hiyo ni jambo muhimu sana kwa sababu hapo sasa tunaongea kuhusu possibility ya kitu kinaitwa postpartum depression. Unapata wakati alipozaa
Manake mwaka mmoja bado mtoto ni mdogo.
hapo sasa unapata alipozaa kuna shida za kibiolojia, unapata kuna hormones zilibadilika, unapata kuna shida za kisaikolojia, unapata wakati tulikuwa hapo awali ukizaa mtoto ulikuwa na familia nzima ya kusaidia.
PPD.
Naam.
Saizi unapata uko peke yako, mzee amerudi kazini, unapata unakuwa na shida ya kuchunga mtu na wewe hata mwenyewe hujui kujichunga. Unapata kuna shida zenye socio-economic. Sasa kuna mdomo mpya wa kupatia chakula. So hizi shida zote zina contribute kufanya possibility ya hiyo kuwa postpartum depression. Kwa hiyo kitu ningemwambia cha muhimu, hatujasema ni hiyo, lakini cha muhimu ni aende na daktari ama mwanasaikolojia amsaidie kujua ni nini shida ndio kinamsumbua, alafu apate usaidizi.
Okay, tukizungumza aende aone daktari, aende mwanasaikolojia, pengine katika hospitali za umma mtu akifika aulize kitengo gani? Maanake unajua mtu anakwenda hospitali kila siku na hajui kama pengine katika ile hospitali kuna kitengo cha wanasaikolojia ama cha ushauri nasaha. Akifika pale aulize nini? Maanake sio wote ambao watakuwa na uwezo wa kufika Chiromo na sio wote ambao wataweza kukufikia wewe. Eh? Mtu atakapokuwa kule mashinani anatutizama, amepata na hali kama hii, tukimwambia atafute ushauri wa daktari, amfate daktari yupi ama aende wapi?
Miaka imesonga, unapata kwamba kumekuwa na wataalamu wameongezeka. Hatujafika ile lengo tungetaka kama Kenya, lakini kuna uongezeko wa wataalamu both psychiatrists na psychologists. Akienda katika level 5 hospital ama aende katika level 6 hospital, aulizie mental health department ama aulizie psychologist ama psychiatrist, atapata usaidizi, na kama watakuwa hawana watajua, watamshauri mahali anaweza pata usaidizi.
Okay.
Kwa hivyo wataalamu wameongezeka, hatujafika mahali tungetaka, lakini tunaelekea huko.
Sawa, Jamila, ile swali ni lako. Anasema mimi natoka Mombasa, nilimshika mume wangu akichat na mke mwingine, wakitaniana wapenzi, na mimi ndio nalipa rent, maid na chakula. Niko na stress, nataka nimwache na watoto wake wawili, tafadhali nishauri.
Okay, shukran sana. Hilo ni swali ambalo ni muhimu, maanake mara nyingi unakuta katika relationships, yeah, kuna mambo ambayo ni mengi, na wakati watu hawajaweza kukaa chini wakasikizana, communication, kila mmoja anaona mwenzake amemkosea kiasi kwamba hawezi endelea kukaa pale. Huyu mwingine atasema ni kuchat tu, labda nimechat tu, sijafanya makosa. Nakumbuka kwamba ikija kwa mambo ya simu, there is a new law ambaye kwanza kama mama nyumbani hauruhusiwi kushika simu ya mume wako bila ruhusa.
Sasa sisi ni watu wawili tunashare kila kitu, tutashindwa kushare simu.
Personal, hiyo ni personal property yako pia, asishike kama haja kuomba ruhusa. There's a new law. Yes, ambayo itafanya watu wengi.
Hiyo ni mada ambayo nitaipeleka kwenye Raha Karaha ya Radio Citizen hiyo.
Yeah.
Tuizungumzie.
But what is important ni kwamba huyu dada she's hurting. And kwa sababu gani? Ana evidence tayari, anajua mume wake labda ana mpenzi wa kando, na ikija kwa mambo ya mume wake ana mpenzi wa kando, huwa mara nyingi I'll talk about what is called locus of control. Locus of control ni kwamba mke nyumbani, yeah, ni vitu gani kwa mfano ziko within your control as a lady. Okay? Within your control kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza vifanya pale nyumbani. Je, ni vitu gani ambavyo they're out of your control? What is out of your control ni wakati your husband ametoka, ameenda nje, maanake hutamfuata umuulize uliongea na nani. Pale kazini atakuwa anaongea pia na watu. So je, utathibitisha kwamba vipi kwamba huyu anayezungumza naye ni mpenzi wake na labda si mfanyikazi? Okay, it is a topic ambaye kidogo ni tatanishi. It is very controversial, lakini by the end of the day nataka watu wajue kwamba We empower you. As a psychologist, mimi kazi yako ni kuempower for you to be able to cope with whatever you're going through.
Sawa sawa, mwelekezi huko ananiharakisha na ananiambia na nusu dakika. Sasa nusu dakika hii nipatie kila mtu robo robo amalizie. Nianze nawe malizia kabisa Farida.
Bado decision inabaki wapi? Inabaki pale kwa ule mtu ambaye amekuja kutaka usaidizi. My parting shots ni kwamba mental health is just important as any other health, na tunaangalia mahali tulianza. Okay? Tumeangazia the 2021 to 2026 strategy ambayo inahitaji kupunguza zile visa za suicide by 10%. So are we there? Yes, amesema tunaelekea, manake kila kukicha tunaona madaktari wanaendelea kuandikwa, hatujafika pale. Tungependa county governments to up their game because this is for us a crisis. Wakati kila mtu anasema kwamba nimechoka.
Jamila, mtu akikutaka atakupata wapi? Maanake naambiwa huko mziki wae kwa sasa tuondoke. Mtu akikutaka atakupata wapi?
Mimi napatikana Mombasa na support Kisauni Nyali sub counties. My number 0720740750.
Daktari?
Mimi napatikana Chiromo Hospital Group iliyokuwa hapo Lavington number 37 Muthangari. Namba ya simu ni 0731079089. Hiyo ni namba ya ofisi, uliza Dr. Joseph.
Okay. Isaac,
Yo, niko na parting shot au ni namba tu?
parting shot robo.
Okay. Niseme ya kwamba mambo ya mental health ni a personal responsibility. Kila mtu kila siku umake sure ya kwamba umefanya hatua hata kama ni moja ama ni mbili, you become a better person.
Haya.
Na namba ya simu 0729 795 131. Tuko na ofisi huko Ruiru inaitwa H la Consult. Ikipigwa hata sasa itachukuliwa. Tutani.
Haya, sawa sawa, natumai wameipata vizuri. Samahani, naona tumezungumza sana mpaka tukapitisha muda, lakini ina maana kwamba ni mada ambayo ni pana zaidi, na pia wakati mwingine pengine tutaweza kurudi kuizungumzia hata iwapo utakuwa mwezi utakuwa umepita kutoa hamasisho. Mimi niwashukuru sana jamani kwa muda wenu umetumia kuja hapa na kutoa hamasisho, eh? Asanteni mtazamaji, na mimi pia nitoe shukrani za dhati kwako kwa kuwa nasi kuanzia saa 4 hadi wakati huu. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema. Kwa heri.